Niko mbele zako Bwana wa mbinguni, niko mbele zako ewe Baba wa mbinguni, niko mbele zako Baba wa mbinguni, niko mbele zako ewe Baba wa mbinguni. Jehova Shamo, niko mbele zako Baba wa mbinguni, niko mbele zako ewe Bwana wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana liimidiwe. Wapendwa katika Kristo, matumaini yangu mko wazima, matumaini yangu nyote ni wazima wa afya, mko salama. Kwa yule asiyenijua au kwa yule asiyenitambua kwa majina, mimi naitwa Sefania. Hayo ndiyo majina yangu. Kwa siku ya leo niko mbele zako ndugu yangu mpendwa katika Kristo, unaendelea kufuatilia mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye channel hii yetu au kwenye mitandao ya kijamii, sio tu kwa mimi au kwa watumishi wengine wa Mungu ambao wanahubiri Injili ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe ndugu zangu. Siku ya leo sijaja na mengi, ni mafupi ambayo nimeona ni vyema niweze kukumbusha ndugu zangu katika Kristo, kaka zangu, dada zangu, wadogo zangu, baba zangu, mama zangu, wale ambao tayari wanatumika huduma, sio kwa wale ambao watumiki, bali ni kwa wale ambao tayari wanafanya nini? Wanatumika nini? Wanatumika huduma. Kwa hivyo inatakiwa tuwe tunakumbushana. So hivyo imetupasa leo tuweze kukumbushana kitu kidogo au neno fupi. Tutakwenda kusoma kitabu chetu cha Mwanzo. Ni Mwanzo ile, Mwanzo tuangalie, ni Mwanzo 3, sura ya 3, Mwanzo sura yake ya 3 mstari wa kwanza hadi ule wa 5. Mwanzo sura yake ya 3 mstari ni ule wa kwanza hadi ule wa 5. Maandiko matakatifu yanasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Ine, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana limidiwe. Tuombe. Mwokozi wetu uishio mahali pa kuinuka, Baba yangu na Mungu wangu, tazama nimesimama mbele zako na mbele za wana wako kwenda kusema, Baba, uje unene na wana wako kama jinsi neno lilivyoandikwa, na ndivyo ambavyo unifanye mimi mtumishi wako niweze kulitafsiri na niweze kuliongea na wana wako. Baba yangu, usiweze kuniacha peke yangu, bali uweze kusimama pamoja nami mahali hapa na niweze kunena yale yaliyo mapenzi yako. Ni hayo machache nikiomba ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Kwa siku ya leo tutakwenda kuambiana kuhusiana na neno kuridhika na ulichopewa. Kuridhika na ulichopewa.
Ndio neno ambalo tutakwenda kukumbushana siku ya leo. Kuridhika na ulichopewa. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo tunataka kwanza tugusie. Kuridhika. Yaani kuridhika, yani umejitosheleza na kile ambacho ulifanya nini? Kile ambacho umepewa. Kile ambacho umekabidhiwa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Tuje sasa kwenye kitabu ambacho tumekisoma. Tuingie kwenye mwanadamu. Uhalisia, mwanadamu waliumbwa katika udongo. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mwanadamu akafanya nini? Akafanywa kwa mfano wa Mungu. Na mwanadamu alifinyazwa kutoka katika nini? Kutoka katika udongo. Hapo ndipo mwanzo wa mwanadamu anaumbwa. Na Mungu akaona kuwa kama nimemfanya mwanadamu hivi, hakamkabidhi mwanadamu nini? Bustani. Hakampa bustani ya Eden ili aweze kukaa ndani yake. Lengo la Mungu ili mwanadamu aweze kukaa pale ilikuwa ni kwa sababu mwanadamu aweze kuitunza ile bustani. Hiyo ndio ilikuwa kusudi ya Mungu. Ukisoma Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15, lengo la Mungu lilikuwa mwanadamu aitunze ile bustani ya Eden. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alituumba akatupa bustani ili tuweze kuitunza na vitu vilivyo ndani ya ile bustani. Nyoka alivyokuwa mwerevu zaidi ya wanyama wote. Nyoka ni nini katika maandiko matakatifu? Nyoka inafananishwa na kitu chochote kile ambacho ni adui. Na adui wa Mungu ni nani? Adui wa Mungu ni Shetani. Maana yake nyoka ni Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Nyoka ni Shetani ambaye aliyekuja kumdanganya mwanamke na kumwambia kuwa vile ambavyo walipewa na Mungu havimtoshelezi, bali afanye nini? Atake mengi zaidi na aweze kuwa zaidi kama nini? Kama Mungu. Pabaya hapo. Rizika na ulichopewa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Nikukumbushe tu, Mungu alimuumba mwanadamu, akamuweka katika bustani, akampa vyote vilivyo katika bustani avitunze. Bwana Yesu ahimidiwe. Akatuweka katika bustani ili tuitunze. Lakini kwa sababu lengo la shetani, yeye ni adui wa kile ambacho Mungu anampatia mtu, shetani anakuja kufanya nini? Anakuja kukiharibu kile ambacho Mungu amekupatia. Mungu wetu aturumie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa siku ya leo, nilipopata wazo la hili somo au nilipopata hili somo, ilikuja kama swali. Nililiuliza hili swali katika kundi la ndugu zangu ambao ni Furahini katika Bwana. Niliwauliza swali kama na hili. Je, kitendo ulichokitenda Adamu na Hawa ilikuwa ni kosa au ilikuwa ni dhambi? Nilijifunza mengi na nilisikia mengi. Mungu awabariki watumishi wote ambao uko katika kundi la Furahini katika Bwana. Hapo ndipo ambako palikuwa ni mwanzo wa somo langu hili. Na ninaamini kuwa katika kundi lile niliendelea kusema kuwa ndugu zangu, bado mnakosa chumvi ya haya majibu yenu. Mnajibu majibu mazuri yanayonibariki, lakini bado mnakosa chumvi. Na chumvi yenyewe niliyokuwa ninawaambia ndugu zangu wanaikosa pale ni kuridhika na ambacho Mungu amekupatia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ninasema kuridhika? Kwa sababu Adamu na Hawa hawakuridhika na vile ambavyo Mungu aliwapa. Walitaka vingi zaidi ya vile. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuridhika na vile ambavyo Mungu aliwapa, bali walitaka vingi zaidi ya vile. Bwana Yesu asifiwe. Nikaendelea na kuuliza kuwa hicho kitendo cha Adamu na Hawa kinatufunza nini kwa karama zetu? Bwana Yesu asifiwe.
Mfano wa mwanadamu kuumbwa na kupewa bustani ni mfano wa mwanadamu kuumbwa na kupewa karama. Mungu akamwambia Yeremia kuwa na nilikujua toka ungali tumboni mwa mama yako. Maana yake toka unazaliwa karama unayo. Bwana Yesu asifiwe. Anakupa karama, lakini kwa kuwa wewe hauriziki na ile karama aliyokupa, unakwenda unatafuta karama nyingine ambayo iko zaidi ya ile, na kumbe mule mwa kutafuta mwako unakwenda kupoteza uliokuwa nayo, na unakwenda kupoteza uhusiano wako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani nasema hivyo? Adamu na Hawa, waumini wawili, mchungaji Mungu, walikwenda kupoteza uhusiano na Mungu kwa sababu ya kutaka mengi zaidi ya yale waliopewa. Walishindwa kuridhika na walivyopewa na Mungu, wakataka mengi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Ndio maana ninasema kuwa rizika na ulichopewa. Utakaporizika na kile ulichopewa, hautotamani, hautokuwa na tamaa ndani mwako. Utaendelea kufanya nini? Kutenda yale ambayo Mungu amekupatia, na utaendelea kutenda yale ambayo Mungu anataka utende kadri na kipawa alichokupa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani inatakiwa turizike? Tunatakiwa turizike kwa sababu kama tulivyopewa karama, neno la Mungu lilituhusi kuwa kila mtu asinie makuu zaidi ya mwingine, sote tunie mamoja, yaani sote tutake mamoja. Huyu asitake kuwa na zaidi ya huyu, asitake kuwa na zaidi ya huyu. Bwana Yesu asifiwe. Karama uliopewa, rizika nayo, itumikishe kama jinsi ulivyoipewa. Usitamani karama ya mwingine. Mule mwa kutamani karama ya mtu mwingine, utakwenda kupoteza karama yako bure, ukaachana na Mungu wako kwa sababu umetaka kitu chengine. Adamu na Hawa mkutaka kujua kuwa kama Mungu, walikwenda kupoteza uhusiano wao na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ubovu wa bati na wanadamu wengine wako hivi. Adamu walipokwenda kukosea, Adamu wakuomba msamaha. Adamu walikimbilia kuanza kufanya nini? Kupeleka lawama kwa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Adamu angelianguka pale na kusema, Baba, nimekosea, nisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Lakini Adamu alianza kupeleka lawama, ni huyu mwanamke, huyu mwanamke. Jina la Bwana lihimidiwe. Mungu wetu aturumie sana. Na ndivyo alivyo. Unakuta una karama fulani, lakini kwa sababu umependa karama ya mtu mwingine, unajiingiza kuambatana na watu wengine tofauti ili uweze kufikia karama ya mtu ule. Kipindi unakwenda kupotea, unaanza sasa, nisingeenda na fulani, fulani asingeniambia hivi, labda asingefikia. Yaani unaanza sasa malawama kwa watu kuliko sasa uikae chini uombe Mungu msamaha. Unaanza sasa, fulani asingeniambia hivi, nisingefikia huko. Mungu akurumie sana. Tuone kitabu cha Warumi kinatuambia nini kuhusiana na karama. Warumi sura yake ile ya 12 mstari ni ule wa kwanza hadi wa 8. Warumi 12 mstari wa kwanza hadi ule wa 8. Mstari ni ule wa 3 hadi wa 8. Mstari ni ule wa 3 hadi wa 8. Maandiko matakatifu yanasema, kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupitia iliyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Vile vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja. Hivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema tuliyopewa, ikiwa unabii tutoe unabii kwa kadri ya imani, ikiwa huduma tuwemo katika huduma yetu, mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Tutaishia pale. Umeona jinsi gani ambavyo maandiko matakatifu yametuambia kuwa kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupitia iliyompasa kunia. Usinie makuu kupitia iliyokupasa kunia. Usitake makuu kupitia yale ambayo unatakiwa kuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema katika Adamu na Hawa kwa kutaka kuwa kama Mungu walikwenda kufanya nini? Walikwenda kuharibu uhusiano wao na Mungu. Na wewe angalia, kwa kutaka kunena kwa lugha, angalia usiache uhusiano wako na Mungu. Kwa kutaka kuwa kama mwalimu, angalia usiache uhusiano wako na Mungu. Kwa kutaka kuwa mwinjilisti na wakati haukuitwa kuwa mwinjilisti, angalia usiache uhusiano wako na Mungu. Kwa kuwa sisi tulio katika Kristo ni mwili umoja, na karama tulizozipewa tulizipewa kwa ajili ya kuujenga mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo ndiyo kanisa. Mkono, macho, midomo, miguu, vyote viko kwenye mwili umoja, na vyote vinahitaji mwingine kwa kufanya ni kwa kuitenda kazi. Na ndivyo tulivyo wa Kristo katika Kristo. Karama zetu ni sawasawa na viungo vya mwili. Kiungo hiki hakiwezi kikaambia hiki kuwa sikutaki. Mwinjilisti aweze akamwambia nabii sikutaki, mchungaji aweze akamwambia nabii sikutaki, wakuonya aweze akamwambia nabii sikutaki, mponyaji aweze akamwambia mwinjilisti sikutaki. Kwa nini? Sisi wote tunategemeana. Lakini kati yetu sasa tunatakiwa tusinie, kusiwe na mmoja wetu ambaye anayetaka mengi zaidi kuliko wengine, kwa sababu yule anapotaka mengi zaidi atakwenda kuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Paulo akawaambia watu kuwa tutake sana karama za rohoni, kwa sababu hizo ni njema. Ninachotaka kukuambia ndugu yangu, urizike na kile ambacho Mungu alikwenda kukupatia. Mungu alikupatia karama yako ni uinjilisti. Rizika na uinjilisti wako. Mungu alikupatia karama yako ni hii, rizika na hiyo ambayo Mungu alikupa. Usije yakakupata ya Adamu na Hawa, kwa sababu Adamu na Hawa walitamani kutaka kuwa kama Mungu. Hawa alipoambiwa kuwa ukila tunda hili utakuwa kama Mungu, aliona lile tunda lafaa, akala, akampatia mme wake. Kilichotokea, singa ya yeye ya wao na Mungu ikakatika. Ule uhusiano wa wao na Mungu ukakatika. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ikasikika, Adamu, Adamu uko wapi? Na hivyo ikaja ikawa ni kitu ambacho Adamu alianza kutupia lawama kwa mke wake. Adamu alianza kutupia lawama, sijui huyu mwanamke ulionipa nini na nini. Ndugu yangu, angalia usiwalaumu watu katika kuanguka kwako, kwa sababu anayeanguka na anayejiangusha ni wewe mwenyewe. Mchawi anayejiroga ni wewe mwenyewe. Na ndiyo maana Biblia ilituambia kuwa adui wa kwanza ni mwili. Mwili wako ndio adui wako wa kwanza. Kabla wewe hujaanza ita maadui wengine wa nje, sijui shetani nini na nini, lakini ujue adui wa kwanza ni wewe mwenyewe. Mungu wetu aturumie sana ndugu zangu. So ninachotaka kukuambia ni kuwa ndugu yangu, hakikisha umerizika na kile ambacho Mungu amekupatia, kwa sababu usiporizika na kile ambacho Mungu amekupa utaanguka. Ndiyo chumvi ambayo nilikuwa ninapenda ndugu zangu waigusie kuwa turizike na karama ambazo Mungu alitupa, kwa sababu tunapotaka kujua mengi kuhusiana na karama zingine tutakwenda kupotea, kwa sababu tutakuwa tumefocus kutaka kujua mengi kuhusiana na ile karama mpya tunayoitamani. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo inatupasa ndugu yangu turizike na kile ambacho Mungu ametupa. Kama amekupa ni karama ya uinjilisti, tenda uinjilisti yako kama jinsi alivyokupa. Usitake mengine, kwa sababu ukitaka lingine utafocus kwa lile jipya, lile lako la zamani unalipoteza. Adamu na Hawa walivyoambiwa msifanye hili kwa sababu mkitenda hili mtakuwa hivi, Wao wakadanganywa na shetani kuwa mkitenda hili mtakuwa kama yeye. Wakaona ni vyema, wakambatana na vile. Kilichotokea sote tunakijua. Mwenyezi Mungu awabariki sana ndugu zangu. Wewe uliyenisikiliza, nikwambie tu kuridhika ni jambo la muhimu. Usiporidhika na ulivyo navyo, utakwenda kudumbukia sehemu mbaya, sio tu katika huduma ya Mungu, bali katika maisha yetu pia ya kawaida. Unatakiwa urizike na vile ulivyo navyo. Rizika na hali ya maisha yako, ili usiende kutenda mambo ambayo hukutakiwa kutenda kwa kutaka kupata vitu vipya. Mungu akubariki sana ndugu yangu uliyenisikiliza. Ninaamini kuwa ujumbe huu mfupi utakuwa umekubariki kwa njia moja au njia nyingine. Jifunze kurizika.